Iko Nini episode 249.
Iko Nini.
Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Yeah.
Yeah, na leo tuko na one of the most anticipated, one of the most unajua requested.
Yeah.
Ni mzee mwenyewe BREEDER. BREEDER ni aje?
Fiti fiti, ni aje?
Siku mingi.
Siku mob.
Yeah, mechiki album pia imetokea,
Midas Touch.
Midas Touch.
Midas.
Na kabla hata tubonge juu ya Midas Touch, majuzi nilikuwa na nani, na Ruby. Na Ruby alikuwa anasema vile the first time alikumit, atulimwambia umenimit kabla kuosa, hata kabla juu ya album itaitwa Kabla Kuosa. So alikuwa anasema vile amebambika sana kukuona saizi ka umeosa.
Sahii niko na mukuchu.
Je.
Mchele ni mingi.
Yeah, so idea ilikuwa nini ilikuwa na kugive your confidence, like, you know what, one day I'll be there.
Unajua kwanza, kitu ya kwanza nilikuwa najua niko na talent.
Yeah.
Mimi mwenyewe nikiangalia landscape, yani at the time wase walikuwa na dudoba hiyo time, nikisikia nikiona na mimi kile niko nayo na manze niko na shit ingine noma sana.
Yeah.
Na nikipiga tu imboka tu vifiti na nijipange tu poa na niko tu na plan.
Yeah.
Hiyo time tulikuwa mimi na maboyo wangu, kuna bro yangu anajiita KC, yeye hata ndo amenionyesha machomchom za doba hapa Nairobi, na kuna boy wangu anajiita Eugene Baron.
Yeah.
So tulikuwa tu hivyo mbogi ndo tunajitaga TK.
Yeah.
Alafu we used to have like 6 month plans.
Yeah.
Nasema okay, for this 6 months this year tunataka kudu nini, tunataka kutoa album. Album inaitwaje, ni hivi na hivi, tutaifanyaje?
Yeah.
Unajua, then vitu tu zina along the way vitu zinajialign. So nikiangalia nikaona manze hiyo time manze hadi kwa industry nikiangalia marapo walikuwa naona manze mimi ni mngori, mimi ni mngori.
Yeah.
Nilikuwa naenda gezo masaifa, hizi mashow za hip hop, nikishika mic hadi wase unaona tu ile reception na feel yenyewe niko na kitu noma.
Yeah.
So alafu nilikuwa hardcore, nilikuwa tu yani napenda tu kuroga, yani nikishika tu mic hivi naanza tu kuroga.
Yeah. Yeah.
But saa along the way kuna msee alikujaga akaniambia, kijana wewe ni mnoma manze, wewe ni mnoma, lakini you're too hardcore bro, you're too hardcore man, who's gonna listen to your shit if you're too hardcore?
Yeah. Yeah.
Wewe ni hardcore manze, hata siwezi wekea ngoma yako dem yangu. Na akaniambia utaosa siku yenye naweza cheza ngoma yako na dem yangu aisikie.
Ah.
Tene kiasi, nilikuwa kijana bado sana. So nilikuwa najaribu kuunderstand ashindwa hiyo hardcore ni nini. Nikiangalia pia marapa wenye wanadufiti kwa game, nika understand there's one thing they always do.
Yeah. Yeah.
Wase wako na chorus noma, beat noma.
Yeah.
Nika do research yangu, nikiangalia pia marapa wa noma wa tene, kina Biggie, kina M, like those dope MCs who made it commercially.
Yeah. Yeah.
Nika study naona Eminem ni msee hadi anaweza freestyle hadi kesho bro, akipa tu mic hapa na roga na roga. But atakuja kwambia hush little baby don't you cry every.
Yeah.
Shindo, okay, so it means even as a dope MC what you're selling is the music.
Yeah.
Unaona? So nikakam kwa hiyo realization kaona okay, as a dope MC si sell hizi freestyles ati mimi ni mnoma zi unoma itanipeleka mahali, nafaa kujifunza kuandika doba.
Yeah.
So nikaanza hiyo journey ya kutry kuunderstand as a rapper mwenye ana transition from hardcore music yenye ni hip hop boom bap nini to this other commercial side, what am I supposed to do? Nika understand nafaa kuna hooks noma, nafaa kujua kuchagua beats zenye naweza itwa show ni perform.
Yeah.
Unajua nafaa kuwa na doba yenye hiyo time streaming ilikuwa imeanza kuingia YouTube nini, nafaa kuwa na doba yenye ukisikia saa hii inakubamba, utasikia kesho, utasikia the next day, the next day.
Yeah. Yeah.
Actually niko among the first rappers wenye wali understand hii somewhere streaming. Mimi anza ku make dough na Spotify hata kabla Spotify zikuje Kenya manini.
Yeah. Oh, okay.
Boomplay iliingia kitambo huko ma 2016 juu ni understand. Nilikuwa naona hizo vitu, kuna hizi ma channel za YouTube zenye wafunza same upcoming ati do hivi do hivi.
Yeah.
So nilikuwa naona ati majuu kuna wase wanaitwa independent artist and independent rappers.
Yeah. Yeah.
Sana nashindwa okay, independent inamaanisha yani hujasainiwa, hakuna msee anakusimamia, ni wewe mwenyewe una do tu shit independently. Ukitry kufigure out njia zako unaona kuna sema juu wana live off of music, yani wayuko kwa label, wanaandika tu dobo wanatoa, wanazirusha kwa streaming sites.
Yeah. Yeah.
So nilido a lot of research, a lot of it, yani sidhani kama kuna msee alikuwa anapiga research manze kunishinda a lot, ndo ni understand, unajua.
Oh, okay.
So nikioperate na operate from a position of understanding, najua nini na do.
Oh, okay, 'cause ikiwa interesting sana ukisema uliingia streaming before, 'cause watu wengi walikuwa nadharau streaming. Kila mtu alikuwa anataka mainstream radio. We kwa nini uko na feel ni kama hii streaming inaweza turn into something?
Nilikuwa na feel streaming inaweza turn into something because based off of my research.
Yeah.
Juu time nilikuwa nafuatilia kina Hopsin. Unajua Hopsin?
Yeah, Hopsin, yeah.
Hopsin, hiyo mbogi yake ilikuwa inajitaje? Hopsin na ule, nimesahau hata hizo majina.
Sikumbuki, but nakumbuka hiyo time. Kumbuka hiyo time alikuwa ameblow up mbaya.
But nilikuwa na like all independent underground rappers yani wa US nilikuwa nafuatilia Hopsin, Futuristic,
Yeah. Yeah.
Tech 9, Tech 9, eh?
Tech 9, yeah.
Yeah.
Tech 9 hiyo mbogi yake yote.
Nilikuwa strange music.
Strange Music.
Strange music, yeah.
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 So hiyo unajua actually sasa kuwafuatilia ndio ilifanya nikakuwa hardcore, yani una rap vitu dark
Yeah, najua, yeah. 'Cause huko najua hiyo hardcore ina sell.
ina sell, eh?
Yeah.
But sasa ukikuja huku unaangalia, okay, nikienda Bukla nasikia doba za kina Frasha, kina nani, kina nani.
Yeah.
Ukiangalia pia marapa wenye wako mainstream, like wenye unaweza sema ni like sasa hip hop ile wasee husema hey, ni hip hop, kina King Kaka, kina Kali, kina unajua.
Yeah.
So nikiangalia mziki wa Nadu na mziki Nadu naona kidogo niko a bit far from kanafaa kuseli kitu, unaona.
Haziendani. Yeah. Yeah,
So swali yako ilikuwa gani?
hiyo kujua streaming.
Kuingia streaming.
Streaming.
Yeah.
So nikaona ati Hopsin ana make madoba just independently, akanunua hadi Lamborghini, temalibai Lambo, na shindo msee aiko kwa label, anadu tours, ako na do, ana make do, ati hizi streaming ziko na do.
Yeah. Yeah. Yeah.
So off of my research nikaona okay, sasa mimi naweza duaje ndo nianze ku make do na streaming.
Yeah.
Nikagunduaga nafaa kwanza nafaa kwa hizo sites.
Yeah.
Hizo sites ndaingiaje? Nikiwa mishemishe zangu nikakujaga nikaona kuna DistroKid, kuna TuneCore, kuna Ditto, kuna all these distributors wenye unaweza ingia. But off of my research so many people are saying hey, DistroKid, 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 ati ni free, ni nini nini. So nikaingia DistroKid, nikikama doba. Sasa kwa unajua msee ana make do aje hata unajua. Sasa mimi nimetulia tu.
Yeah.
After some time nimetonga tu mangoma na upload juu inakaga easy. Na upload natoa mangoma kitu kama ni nimekuja hivi. Napata kuna mazi mengi hapo ilikuwa ka tao tatu I think.
Yeah.
Nashindwa hiyo time unajua sasa mimi as an underground artist au make do na ngoma.
Yeah, najua ni
Ukienda hizi shows kina Industry Night, kina nini, hata Ruby alikuwa na mashow lakini hazikuwa zinachuna.
Yeah.
So nikaa tu unafanya tu mboka tu ya kanisa.
For the love.
Manze for the love yani. So that's the first time apart from saa kuuza physical copies, hiyo ndio the first time nime make do nashindwa wa 3K.
Yeah.
But unajua saa hiyo 3K ilikuwa inakuwa collected across all streaming platforms.
Yeah.
Ikiwa ni Apple, ikiwa ni Spotify, all. But ilikuwa after some time, ilikuwa after kaa kimwaka na unaona, ndio nakuja naangalia naona, kuna do hapa.
Yeah.
So after hapo nikaendeleaga, nikaendeleaga, nikaendeleaga.
Oh, okay, 'cause najuaga nini, like hiyo ni one of the things ile like a lot of artists wakachukua hii ni ujinga. So hiyo time hauko na try like kubeg for airplay on the beat radio?
Manze, I used to bro. I used to juu unajua umetoa doba, uko na doba hapa. Alafu unajua pia industry ya Kenya inakaga weird design fulani yenyewe.
Yeah.
As an upcoming artist, bro, usipo go for information utaipata.
Yeah. Yeah.
Sasa ndo ati kuna hizo ma CTA, kuna kai iko nini, wase wanakuja na bonga stories zao. Hiyo time hakuna, yani maybe ukae na msee akwambie buda sarada ndo hii. Na pia hiyo time Wanisa bado alikuwa na ungati.
Yeah.
Msee hawezi kuja akwambia ati unajua sasa form ndo hii, mimi nacheza hapo Kisi, hii ndo design, mimi uchuna ama nini ama nini.
Yeah.
But by then ilikuwa understanding nilikuwa nayo off of my research ilikuwa ni Wanisa wengi wanachuna for airplay.
Yeah.
From hizi tenje zote, ikuwe ni Ghetto Radio, ikuwe ni kulikuwa na 1FM ama
Yeah.
Mm.
1FM.
Kuko na 1FM. Yeah.
Mapresenter lazima wachunie wacheze doba, unless labda wewe ni Morio ama doba yako tu ni noma.
Yeah. Hawezi kuignore.
But kuna wasee wa few hiyo time walikuwa wanachezaga tu madoba tu bila ati kuchuniwa. Mseka DJ Joe Mfalme.
Yeah.
Joe Mfalme nakumbuka alikuwa na show Maisha Magic na Capital.
Yeah.
Na kuna wasee pia alikuwa HBR alikuwa anacheza tu madoba, yani kadoba tu ni genje wanaispin,
Mm.
Yeah.
unaona.
But mostly ilikuwa ni kuchuna. If you really want to be played on mainstream radio and TV, ilikuwa hivyo.
Yeah. Oh, okay.
So unapata unaambia upeleke CD. Mi manze kuna nini moja shaitufanyisha kazi fulani ati anasema tumshone nguo.
Nani?
Tumshone kladi ndio.
Yeah, nini?
One of our nini hawa ma presenter hawa mbulu tu, hawa nakagawa big.
Yeah.
Hawa sasa amekuwa na umbwakni sana. Huyo msee amerudisha industry ya Kenya nyuma sana bro.
Unajua ukisema msee mbigi nafikiria juu ya mtu mmoja tu.
Dari.
Anaitwa
Inaweza kuwa wewe labda.
Z. Hiyo ndio kitu moja ilionibamba.
Well, eh.
Mtu yote ananijua siku zangu za radio anajuaga sikuwaiomba mtu hata ndururu cha. 'Cause
Uko na mbaya mbaya.
Mm.
ilikuwa tunatry kufanya industry grow. Plus nilikuwa najuaga wasanii wengi like they are barely surviving.
Yeah.
So ukikaa muongeze bill juu ya bills. Juu si msee ame make it.
Mm.
Ikiwa ni msee ame make it ni, but vile umesema msee mbigi lazima tufikirie Raburu kwanza.
Nani?
Raburu.
Hapana, Rabu, big up to Raburu manze.
Yeah, okay, ningeshindwa je.
Raburu kwanza alikuwa anacheza Raburu kimbamba tu na doba ni genje.
Mm.
Yeah.
Unapata interview.
So ni mrazi mgani huyo? Tuambie jo tujue.
Anajulikana tu. Acha nisimtaje hapa hivi.
Yeah.
Acha nicheze tu chini.
So alikuwa anasema umshone nguo.
Walikuwa na show fulani hapo, walikuwa na show fulani sasa wanakuja na launch madoba nini. So unajua back then manze, every platform no matter how small
Yeah.
Mm.
ilikuwa ina play a very pivotal role in kusukuma whatever you have, yani unajua.
Yeah.
Alafu kumbuka manze naroga bro.
Yeah.
Kurap is like 5 times harder than mse atakuja apige melody zake hapo mbili tatu, doba ishaingia mabukla, unaona.
Mm.
So hiyo time tuna rap, sound ina pop ni trap.
Yeah.
So if you're rapping and you want to do commercial rap music, you have to do it on trap beats.
Mm.
Yeah.
Trap beats na yeye anakuchezea ngoma kwa bukla.
Yeah.
Kenya unajua ngoma bigi na kaga ngoma za bukla.
Mm.
Ngoma kama inaweza ingia bukla, yani inaingia bukla hadi Ocha hadi wapi. Like bukla kuwa an avenue ya distribution Kenya.
Yeah.
So uko hapo na trap manze, unataka tu kwenda kulaunch doba tu uonekane, unasukuma sukuma.
Yeah.
Walikuwa na mbaya mbaya jo. Walikuwa na mbaya mbaya.
Alafu wacha niulize, alikuwa anataka umshone nguo juu best yake ushona nguo ama ilikuwa jeni?
Si ni kushona nguo tu ile ati umshone Dikla avae hiyo siku ya akido show yake ya kulaunch madoba.
Yeah.
Asikie fiti tu.
Okay.
Ehe.
'Cause nishanyita rada ni nani? Yeah, nishajua.
Wewe ni mjanja, wewe ni mjanja.
Yeah, tanini tunda catch up.
Yeah, okay.
Wewe umesema wewe ni mjanja.
Yeah.
But ni mse najua.
Mwafu ni mjanja.
Ni mse najua.
Yeah, ni mse unajua, ni mse unajua.
Sema najua.
Ni mse
Okay. Like
pia kiasi ni best yangu, that's why niko like zile za, but sikuwa najua hiyo
Eh.
mm.
side yake. That's why siwezi ingilia hiyo nini, but ni kitu nishasikiaga wase kadhaa wakisema, unajua nani ufanyaga hivi, nani ufanyaga hivi.
Mm.
Ni mse inaitangwa Payola.
Mm.
Payola ye.
Yeah, ni mse wa Payola. So sijui cause unajua anaishi maisha ya kifahari, so inaweza kuwa jiji ya maartist.
Yeah, inaweza kuwa.
Lakini tumekalawama hata kama nasikia poa.
Yeah, but
Hiyo lawama imebaki na yeye.
yeah.
Mm.
But hiyo ni nini, hiyo ni weird jo, cause na try kuimagine kushonea mtu kladi.
Unashona kladi, unachuna, unajua?
Yeah. Okay.
Unashona kladi, unachuna. Ulikuwa unapenda hizo matao 2, 3, 5, unajua wengine walikuwa wanatoa mo. Unajua sasa hiyo time pia kuna sawa na ball. Pata Mnisa ametoa hata kioo, hata kiroabe, unaona? But yeah.
Yeah. So nasema ni zile za Waswahili za asiyefunzwa na ulimwengu hufunzwa na mzazi.
Mm.
Okay.
Damn.
Unajua mi believe yani if you're in a position yenye umekuwa in a position of power yani,
Nimeshikanisha.
Yeah.
Yeah.
na unaweza kuelewa say just do it manze, usitake mambo mob.
Mm.
Ndio unaweza kuwa unataka kusikia poa, unachukua hapo, unachukua pale, but uko umeacha bado mark, unajua.
Yeah. Yeah.
Okolea wale unaweza. Juu si wote watakuwa na maziwa ya kukuchunia.
Mm.
Yeah.
Alafu unajua hakuna kitu mbaya kama unafeel uko na power, alafu eventually internet inakuja inakunyang'anya hiyo power yote.
Mm.
Unacheki? Kwa sasa saizi ni zile za by the time una launch ngoma kwa radio, juu ulikuwaga mtiaji kitambo, hakuna mtu atasema wacha hata ni hold kitu nisipeleke streaming platforms, wacha nipatie msee. Aya, unajua yeye ndio abaki amechezea wasee kwanza ndio nipeleke.
Mm.
But since ulikuwa unaringa sasa unaipeleka tu online, alafu
Tena kuondokea.
Mm.
people don't need you anymore.
Yeah.
Then the next generation doesn't even respect you.
Yeah.
Unafaa kuwa respected yani ka OG, unajua.
Yeah.
Mm.
But mayangin pia juu wanakuja wanaambiwa, rada ilikuwa hivi huku, wanaona, acha tuchore huo msee.
Yeah.
Juu unajua hapa Kenya mayangi na us kuna na very big divide.
Yeah. So apart from mse moja, experience ingine mbaya ka hiyo? Ile tu baada ya wasa wa mainstream radio ama TV.
Basically tu zilikuwa kibao. Acha ni try kupinpoint.
'Cause nani alikuwa na show love, of course?
Oh, nani?
Ruby. 'Cause Ruby najua.
Ruby alikuwa na show love. Lakini Ruby pia alikuwa tu na mambo zake.
Yeah.
Yeye anajua tu, anajua. Acha nisi.
Yeah.
But big up tu yani kile amedu na kile anaendelea kudu.
Yeah. So kuna sema?
But I feel like maybe I think watu ka Ruby ni wase wako position, walikuwa position yani wangeokolea wase wengi wengi.
Yeah.
But now unajua mziki inakaga na politics more, bro.
Yeah.
Na unaweza jipata place yenye unaingia kwa system yenye maybe uko na bias towards certain artists, unajua.
Yeah.
So wewe mwenyewe pia unapata tuko tu na bias, unajua.
Wewe unakuwa nayo bias. Yeah. But kaneza tetea mtu kama Ruby, 'cause Ruby alikuwaga na a weekly show, eh? Shida ya weekly show ni hivi. Unajua saizi nikiletewa ngoma 10, si ndio? So nimeletewa ngoma yako, nimeletewa, lazima nichague artist kadhaa ni wa push mara mob, otherwise haita make sense. Nikikucheza mara moja na nisiwahi kucheza tena, alafu nicheze, sasa hiyo ndio kitu ya weekly show. Weekly show si poa kama daily show. Wachiki mse mwingine alikuwa na daily show, si ndio? Ni show iko daily, yuko radio, yuko TV, yuko club, si ndio? But nani alikuwa hiyo show ya Sato peke yake. So lazima kuwe na limitations kadhaa za kufanya nini. Na simtetei juu nda tena mjua nini, but nasema tu cause nishawork radio na wagaina udhi ile, like hii ni show moja nafaa kudu nini, cause nisipokuchezea hii ngoma hutaikumbuka, cause lazima uchezee wase kitu mpaka income ingie kwa brain ikue.
Huwezi do much.
But uko nasema kuna mtu mwingine tena?
Unajua hiyo time hiyo ni kaa 2016, si ndio?
Yeah.
2016, 15, 14.
Internet inaanza kukaa pole pole.
Internet ndio inakam pole pole. Hiyo time to the whole media fraternity, like almost 80% ilikuwa tu, unajua tu, unapata hata madobo anacheza like 100% ni za nje.
Yeah. Yeah, najua. Yeah.
Unapata wasa wametoka majuu, kama Misa ametoka Mayolo, unapata reception yake na msanii wa huku kidogo.
Yeah.
Alafu industry maybe pia ikuwa as vibrant as sahi. Sahi unajua mavijana wamechangamka mbaya, but tu generally tu across the board most of wase walikuwa wanapiga hii mboka ilikuwa hivyo.
Yeah. Yeah.
But notable ama notable mentions wase walikuwa na dufiti, nikwambia seka Joe alikuwa na hiyo show.
Yeah.
Kulikuwa na
Both Joe ama Joe Mfalme na Joe Mshiri.
Joe Mfalme, Joe Muchiri pia nakumbuka alikuwa na show fiti.
Joe Mfalme. Yeah.
Kina Ruby pia waliplay part bigi sana pande ya kupush underground Kenyan hip hop, yani specifically hata huyo Ruby yani alikuwa hadi anapiga mashow, unajua.
Yeah. Yeah. Yeah.
Waseka kina Kwambox pia walikuwa na mashow mbili tatu zenye wana push push wase, unajua.
Yeah, okay. Yaani ni kapao. Yeah.
Who else, who else, who else? Kuna sisi sijataja lakini kuna swali alikuwa fiti.
Yeah, okay. Nipo at least kama kuna wase wali nini. So okay, kwanza Tough Clan waga unasema hapa ndio ulianzia like as a group kwanza kabla ujifind as an individual ama?
TK inakwaga tulikuwa hiyo time yani tulikuwa tunatry kupush yani doba. Na mimi unajua nimechopia chuo fulani inaitwa Kipsoe nikiwa high school. Sijasomea hizi maarea za Nairobi, unajua. So vile nimerudi nikapata bro yangu alikuwa anachopa pa TUK na Technical University.
Yeah. Technical University.
Sasa yeye alikuwa pia anasukuma sukuma doba. Hiyo time kulikuwa na ma open mic hapo, alafu ye mwenyewe alikuwa tu na mashimo kutoka Sarakasi.
Yeah, oh, okay.
Kulikuwa na hiyo shughuli ya Sarakasi Dome ya I think ilikuwa wapi ama ilikuwa nini?
Yeah, okay. Yeah, ilikuwa wapi ile movie hapo?
Ilikuwa inahostiwa na Asi Blaze.
Blaze. Ama after Blaze, Point Blank.
Kuna uboy Mkisii anaroganga nitagoaje, Smalls Lethal ndo alikuwa na host hapo Ngara.
Oh, Smalls. Yeah. Yeah.
Kulikuwa na mashughuli hapa YMCA, mashughuli tu mob mob. Sasa vile nimekaa nikamwambia mimi pia upiga ngoma yani mi uroga. Akaanza kunipeleka peleka hizo machuo, tunaduma open mic, tunaduma freestyles, alikuwa anapeleka kwa mabattles.
Yeah.
Kuna battle fulani Obina alikuwa nazo na mabattle kadhaa na huko Ronga wapi wapi, unajua.
Yeah.
Then nika meeting na boy wangu fulani anaitwa Baron, na pia alikuwa na roga.
Oh, okay.
Tukadu ngoma kadhaa, tukakuja hadi tukashikana, tukakuwa duo, tukarogaroga. Basi ikafika time yenye pia unajua duo pia inakaga na dynamics mob.
Yeah, najua.
Group uko na dynamics mob sana.
Yeah.
So ikabaki mi nataka kudu hii kitu sana yani, unajua. Au saa wawili wakashikana wakasema watani support, tushikane tu kimoja, tuokoleane hapa kule hapa kule.
Yeah, okay.
Ndo tukakuwa saa TK, saa tukaform, acha tuko na hii collective yetu tunajiita TK. Na si ati si wote tunaimba, ni mi naimba, kila mse ashike penye anaweza shika, unajua.
Oh, okay.
Wakati tuseme naimba na kesho nafaa kupiga shoot, nahitaji nguo mbili tatu, tunajua vile inakuwa, unaona.
Yeah.
Kama maybe nafaa kwenda mahali, tunajua vile inakuwa. Kama leo nimekuja solo ni juu manager wangu alipata ajali kiasi,
Oh, iza.
Mm, hizo hizo.
recuperate.
Mm.
Wase wangu leo wako tu busy, producer Metro ako na shughuli nini, yani kama Mwafsi ni mtu wangu, acha tu nipitie.
Oh. Yeah.
Nikaingia tu Lonso.
Oh, nini nili happen? Accident?
Alikuwa tu kwa Senke, tulikuwa tunafaa tuende rehearsal. Sasa Senke nika nda ilimgonga akiwa kwa Senke, so akaumia mguu.
Yeah.
Ndo ana recuperate kiasi Si ati nini sana.
Basi vibaya, I hope. Yeah, 'cause nini waga?
Senke kuwa noma. So hapo ndo TK ilikam.
Yeah.
Unajua it's easy actually, kama kuna wanisa uko nje naweza advise that just get your friends, mkue collective, so that is a kiasi tu.
Yeah. Yeah.
Acha nike flight mode hapo.
Najuaga hiyo line, like there's nothing as better as friends making money together. Wasemaga hivo.
Yeah. Kama ni msanii, try and get your friends, unajua.
Yeah.
Ama mabro zako ama wase mnaweza shikana wakusaidie juu at the early stages, yani foundation stages za your career, una need your support sana.
Yeah.
Juu doba nayo inakaga noma, doba ni ngumu. Kwanza hiyo time ni ngumu, so unahitaji wase hata kumotivate wase wenye you have a shoot kesho manzee, wase wanaweza. Saa zingine manzee una need data extras kwa vida.
Mm.
Yeah.
Na juu bado hujaomoka, hujaosa, shoot yako manzee si form.
Yeah. Yeah.
Wasiwezi tokea. Ndio maboy yako unaambia kujeni manzee, pige shoot hapa, unaona.
Yeah.
So ndo tukakuwa TK sasa, TK sasa, Tough Clan.
Lakini unajua pia nyi vile mmebonga juu extras imefanya nika realize nyi unajua pia mmecome up in an age where mavideo vixen, unajua muwatch mavideo zenyu nachiki naona mademu wa supujo.
Yeah, yeah.
Unajua siku zetu ilikuwa ni tumbochi. Ilikuwa tumbochi tunatokea pale.
Siku hizi wapoa wanatokelezea, wapoa wanatokea.
Yeah. Yeah, set inanuka jasho nashindwa je kunaendaje tena.
Ni mandume tu tupu yani.
Yeah, mandume tupu. Yeah. Alafu kwanza ukibonga juu ya hiyo story ya streaming, uliremind kitu moja. Kuna the last time ile tulimit ulikuwa unabonga vile ulikuwa umejoin, ilikuwa ni Ngoma?
DistroKid.
Yes. Pia Ngoma. So ulienda up on Ngoma?
Yeah. Someone introduced me to Ngoma.
Yeah.
Juu nikiwa mishemishe za kujua how do you monetize on YouTube. Mse akani introduce to Ngoma ya Clemo.
Yeah. Okay. So ukiwa Ngoma, uliingia ukiwa na how many subscribers?
Manzi nilikuwa sijui nika 300 ama nini.
Oh, 300, eh?
Nilikuwa bado nilikuwa na subs tu so.
By the time unatoka?
Maybe like 50K ama 70K.
50K. Oh, okay.
Yeah.
Na nini? So reason sasa ilifanya ukajitoa ni nini? Like
Reason ilifanya nijitoe ni
na contract ilikuwa for how long? Hiyo contract ya Ngoma? Kuzimechekiwa se wengi sana walikuwa kwa hiyo nini, hata nishaonaga Otile alikuwa kwa Ngoma. Mu try ku understand 'cause kuna artist niko na feel.
Unajua bro, when it comes to distribution, distribution is a business, bro.
Yeah. Yeah.
Unajua doba ni property, yani intellectual property.
Yeah.
So the same way uko na shake hapa, unaweza lisia tuseme a certain parastatal ipige mboka nayo, is the same way si tunakoga biz na doba.
Yeah. Yeah.
Napata msee ananiambia ni aje mzae, naona uko na madoba hapa, unapiga numbers fiti, una make maziwa. Naweza kupiga hii advance ni kwa hizi doba zako.
Yeah.
So advance ni katu basically ni ka loan. Hizi doba zako ni kwa mi nakula maziwa yangu na narudisha hii do nimekupea.
Yeah.
So unaona unapigwa advance yenye ni mzito, unaona.
Yeah.
So distribution in itself is a whole like aspect ya biz when it comes to hii kitu tunadu sisi. So naweza kuwa leo niko hapa, kesho niende huko, kesho niende huko, nirudi hapa hata pale nilikuwa bado, depending on vile Hii money game vile in the long run ina play out, unaona?
Yeah. Yeah.
So kwa kuna maziwa, tuseme niko kwa distribution ya Mwaf na Mwaf ananiambia na kudistributia lakini nachukua 20%.
Yeah.
Msee kesho akuja ananiambia na kudistributia na nachukua 10%, lakini if you need support in any way, maybe videos nini nini, you have a launch nini, ndakuwa pia na come through.
Yeah. Oh.
So unaona unatoka kwa Mwaf unaingia huku.
Yeah.
Mwingine kesho atakuja kwambia buda ni aje, catalog yako nataka ikuwe huku, lakini maziwa niko nayo ni hii na hii na hivi ndio tutakuwa tunapiga mboka, unatoka. Yani ni biz.
Yeah.
Ni biz. Hata wasanii wa bigi kina J, kina nani, kina M, kina hata mtu kaa Bana, ni biz, ni biashara.
Yeah.
Juu after streaming hiyo distribution ikakuja ikakuwa saa biz kabisa.
Yeah, okay. Alafu ni nini, ni ngoma gani yako unaweza sema like ulifeel sasa ikikam to hizi madistro, madistribution, ma streaming, manini, ulianza kufeel like hii sasa inaenda kunitoa kwa block, like sasa jina imeanza kukubalika sasa ni
Kuna doba nilidu hiyo time nikidu hip hop, kuna ndo gengetone sasa nikiwa underground. Hiyo time nikiwa underground, I think ilikuwa one of the most popping underground artists.
Yeah.
Apart from juu hiyo time, apart from kina, I think kina Butrus na I think kina Domani, kina Rongrende, sidhani kuna msee mwingine alikuwa na buzz kuniliko.
Yeah.
Kwa tu hivyo. Hiyo ni kaa 2018, early 2019. So unajua hiyo time gengetone ilikuwa imetokea na genge ilikuwa imeshika, ilishika mbaya, na nikakuja nikapatanaga na Benzima Ochungulo Family.
Yeah, okay. Yeah.
Mm.
Akaniambia buda manze, mimi nimekuwa na for a while na wewe ni rapa mnoma sana na umekuwa ukipush na naweza penda sana tududoba juu tu nakutambua, yani tu we ni mngori. Kaanza kwanza unaweza do ngoma na beat ya club?
Yeah.
Nikamwambia why not? Tukakuja tukafanya ngoma fulani kutokaga kwanza, nikaa kubambika nayo. Unajua hiyo time bado as a hardcore hapa, yani kuna vile commercially maybe unaweza shindwa kufit in na doba design fulani.
Yeah. Yeah.
So kadu hiyo ngoma lakini haikutokaga. Nikisukuma sukuma nikisukuma sukuma nikakujaga Kali alikuwa anafanya Kalikatel.
Yeah.
Nikakuja nikamchapia gani aje buda, nimeona unadu Kalikatel manze na mi uroga man, hebu nisunde kwa episode moja, unaona.
Yeah.
Kwa hii next episode ilikuwa Kalikatel 3.
Yeah.
Kali naye kachezaga na rada akanika kwa hiyo Kalikatel 3. Kalikatel 3 nayo ilitoka ilichachisha mbaya.
Yeah.
So after hapo ndo Benzo akakuja akaniambia, buda manze, nimeona manze uko kwa hii Kalikatel hata niko kuthika na hii doba imechachisha mbaya manze, hey, verse yako ni noma. Nizapenda ile doba ingine haikunibamba sana, lakini nizapenda tuingie studio tufanye kitu ingine.
Yeah, to try.
So hiyo time ikapataga tulikuwa na ka setup ketu tu hapo, nilikuwa bado natulia Ronga. Nikamwambia ni aje we pull up. Nikamwambia hata kuna ngoma fulani niko na wakia inajiita Doremi.
Yeah, okay.
Nikamtumiaga demo, kanimeka hiyo hook. Nikimtumia akaniambia sa cheki, hii hook ni noma.
Yeah.
Hii hook ni noma sana, lakini hii beat umetumia haiwezi.
Mm. Oh.
So nakutumia beat ingine saa hii. Hiyo time kwa naongea kitu kama saa 5 usiku. Akaniambia nakutumia beat ingine saa hii saa hii. Hebu ona kama unaweza hiyo hook unaweza iweka kwa hii beat mpya.
Yeah.
Akatuma. Mimi nayo nikaingia hiyo time nilikuwa nimejifunza kurecord na FL. Nimeingia hapo nimerecord. Nimemtumia akasema ndo hiyo sasa. Hii ni noma. In fact juu niko hata saa hii niko game, naweza tokea sai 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 tu record ngoma sai.
Hiyo si ni usiku?
Bro, like 12 1.
Yeah. Damn.
Yani hiyo hanga ilikuwa hapo yani.
Tek.
Yeah, inafaa kuwa hivyo.
Tek.
Nikamwambia unaweza tokea, akaniambia lakini juu niko na janta huku, acha nipige niraukie.
Yeah.
Akaraukia manzee rengwa. Akaingia hivyo hapo base kitu ma 7. Hiyo time sasa unajua wao kwanza walikuwa wameshaosa mbaya.
Yeah.
Amekuja hapo ni mabramba tu kwa pori. Ashacheza na rada, manzee utadishi nini? Utakata nini nini? Tumeingia hapo besa fulani, tumechukua chukua. Tukaingia base fulani hapo tukachukua kiroma, tukarudi hivyo mtaa.
Yeah.
Tukarekodigi hiyo Doremi sasa na hiyo beat yake. Hiyo beat ilikuwa ya boy fulani anajiita Master Shifa. Ni boy wa hapa LA. Tukairecord, akaniambia ni noma, ni noma, inafaa tufanye vida.
Yeah.
Sasa manze hiyo time manze mimi sikuwa na eni, sikuwa na eni ile kabisa yani. Nikamwambia mimi yani nikijaribu juu chini yani naweza pata kaka pakinde.
Yeah.
Unaona? Ndio tupige hivi desa.
Akaniambia anaweza jaribu juu hiyo ngoma ni noma na yani ananitambua hiyo design, yani mimi ni mnoma na nafaa kushine.
Yeah.
Anaweza try atafute half hiyo do ingine inabaki.
Yeah.
Juu tuko na need ka ki 40.
Yeah.
Akaniambia wewe fanya hivi, tafuta hata kama ni kimbao.
Mm.
Mimi nitafute imba wengine, kuna director wetu fulani alifanya vida fulani na nimeona ni mnoma, naweza mchukua tufanyie.
Mm. Mm. Yeah.
Na hivyo ndo ikakuwa manze, huyo kijana alichukua maziwa.
Mm.
Mimi nikatoa maziwa, akaongeza hiyo maziwa manze, tukafanya hiyo vida.
Mm.
Hiyo ni Benzo manze, big up Benzo sana.
Yeah, big up.
Yeah, jo, big up, big up, jo. 'Cause unajua ni rare sana kupata msana believe.
Ni rare bro, ni rare.
Mm.
Ana.
So hiyo doba ikitoka, hiyo doba ndo that's the first song yani ilinipenga do vipoa from YouTube to streaming to kila kitu.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Nimekigido poa. Hiyo time unajua kimekata kani ki 30 bro.
Yeah.
Mm.
Ni underground unajua, umelipa rent,
Yeah. 'Cause rent ndoga, unajua mwisho wa mawazo.
rent iko bro. Rent iko manzeno inakaga wewe, Alpha and Omega. Hiyo sasa inakaga noma.
Yeah. 'Cause if you have a place to lay your head, dish itakuja.
So from hapo dishi utokea.
Mm.
From hapo sasa ndo hiyo dobe ikakula streaming fiti, nika make do, nikaanza kupata mashow, unajua.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo manze.
Oh, show ya kwanza?
So hiyo ndio the first song.
By the time mnafanya show ya kwanza uko tu na hii ngoma moja ma?
No, show ya kwanza before hapo, si unajua mimi sasa nilikuwa nimepiga mashow mob but unpaid.
Mm. Yeah. Nasema saa paid show zile.
Sa paid show
Sasa jina ni heshima sasa hii.
ya kwanza nikiwa na hiyo Doremi nililipagwa I think 10K.
Mm. Yeah. Which is still good. Yeah.
I think 10K ilikuwa 31st ya hiyo mwaka.
Mm.
Kasi 10 ni 15, sikumbuki.
Mm.
Mimi naona, wow.
This thing can pay. Yeah.
But before
Mm.
hapo nilikuwa nikiona Benzima, juu Benzima alikuwa ananichukua ananiambia ni aje, tuko na show ka Uchungulo Family, naweza taka ukuje uopen to perform Doremi juu iko kwa streets wase wanaipenda.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Wase tu pia kucheki, hata usikae mtaa, wewe tokea tu sana, tokea tuna perform, tuna perform.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
So kuna time fulani Benzo mwenyewe, I think your time alikuwa na handle maybe bookings or something.
Mm.
Kuna time niko na yeye na alikuwa anabookiwa I think 3 shows.
Mm.
Alikuwa anabookiwa 3 shows in one weekend.
Oh, okay.
Sasa alikuwa ameenda nikaa kuchukua deposit or something. Kwa tumetoka 10 over 10.
Mm. Mm.
Akaniambia BREEDER, uendelea kusukuma.
Mm. Mm.
Unaona kama sasa hii imboka manze, hii ni maziwa tumelipa, tunafaa tuduma show hii weekend.
Mm. Mm.
Alikuwa na bahasha manze, ndani tu ni mukuchu.
Mm.
Akifungua tu hivi nikichungulia nikasema what?
Mm.
Hii samo ni possible yani niendelee tu kuifanya.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Unaona, akaniambia hii do, unaona hii do, hii ni do mob.
Mm. Mm.
I think alikuwa anakaa kiso 3 ama kiso 4.
Yeah.
Akaniambia hii do yote manze, sisi tuna make maziwa.
Mm.
Na mimi nataka wewe pia siku moja kuna make maziwa kai.
Yeah.
Unaona?
Mm.
So we keep on pushing yani. Unajua vitu kaa hizo zilikuwa small actions lakini zilikuwa zinani
Yeah, zinafanya. Mm.
Mm.
motivate sana juu unaona wa siku moja naweza fika hapo, unaona?
Mm. Mm. Yeah, but jo, unajua sijai jo hiyo side ya Benzima jo. Buda jo, big up, big up.
Sijai hata ambiana yani hiyo risto hivyo.
Yeah, jo, big up, big up. Alafu nini kitu moja ile pia nimefind ikiwa interesting na wewe ni unajua rappers kuna kuwaga na hii ego si waga nayo ya kipumbavu ile hutaki kuambiwa chochote. Wewe uliwezaje kuput aside hiyo ego, tuseme like vile umefanya ngoma na Benzima, hamjai release, the next time anakuambia mfanye kitu bado uko like, na understand kwa nini hatukufanya, let's just yeah.
Let's just do it. Hiyo unajua inakamna pia maybe vile umereiziwa.
Yeah.
Na mi unajua life yenye mi nimeishi yani inakuga naweza sema ni different compared to so many people.
Yeah. Mm, mm.
Mi nimesomea hapa Parklands Primary.
Mm. Oh, okay.
Nimekuja nikaenda chuo kwa Kale, yani deep, yani deep in the heart of yani Kale land, yani Elgeyo Marakwet.
Yeah. Mm.
Mm.
Oh, Elgeyo.
Penye yani we peke yako ndo msee wa tribe ingine, unajua.
Yeah.
Mm.
So understanding yangu ya life vile inakuaga off of kuishi na wasee wenye to share anything, we don't have anything in common apart from nationality.
Mm. Yeah.
Mm.
Culture yao ni different, vile unaongea ni different, vile wanaoperate ni different.
Mm, mm. Mm.
Nililearn vitu mob sana huko when it comes to yani life, unajua.
Mm. Yeah. Mm.
So mi yani personally sikagi mse ati ndekati grudge hivo, hatuwezi katia na hiyo design ati saa hadi unaanza kuvaana hapa tu ati ovyo ovyo.
Yeah. Yeah.
Katuwezi solve yani kawa wanaume ile design tutachapiana ni aje mzae ni hivi na hivi, isifike hapo, unaona.
Mm, mm. Yeah.
So vile mi nimeishi inafanyaga my perspective and view of life ni way different than wase wengine, unaona.
Mm, mm. Yeah. Mm, mm.
Juu mi yani nimegrow design, nimehave kupiga mboka ndo nipate certain things yani in life.
Mm.
Na pia vile mzee wangu alitulea ni ile design ufai kuringa, unaringa nini?
Mm.
At the end of the day we are all human.
Yeah. Yeah.
Hakuna kitu unaringa nayo ya maana. Usiringe juu ati uko position yenye uko juu.
Mm.
Usidharau wasee.
Mm.
Respect ni paramount yani.
Mm.
Respect kila msee. Unaona?
Mm.
So hadi nikiingia kwa doba, the same same virtues na the same
Ideals.
ideals yani zenye nilireziwa nazo ndo naingia nazo kwa ngoma, unajua.
Mm. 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 Mm.
So sizi dharau msee, sizi disrespect msee mali sifai kumdisrespect, unaona.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
So hata ego unaona, ego hata ni yani as in sana ringa nini, unajua.
Yeah.
Na hiyo kitu pia unajua imeni affect sana pande yangu ya doba ya Unisa juu manze saa zingine unajua mi usahau hadi nasahau, mi ni msanii fulani mwenye wasee wengi wanajua.
Mm. Mm.
Unajua natakaga tu mi nitulie nifanye tu vitu zangu normally, unajua.
Yeah. Mm.
Sitakagi nikwe so consumed na hii celebrity life na fame na nini.
Yeah.
Natakaga tu nikwe tu mimi. Kwa vile ulinijua tu hivyo ndo unanijua, unaona.
Yeah. Mm. Mm.
Of course ndio kutakuwa na boundaries, kuna vitu zingine sizi do, lakini
Yeah.
mimi kwa tu hivyo yani.
Okay. So nini, so hii kuna hii concert tunasema ni ya 10K ama 15K. Hii time ni ngoma ni moja tu, si ndio?
Hiyo time ngoma ni moja. Kuna ngoma ya kwanza ilikuwa Doremi, then nikakuja nikadu ngoma fulani inajiita Inde, bado na Benzima.
Mm. Yeah.
Ndio alisema ufai kutoa doba moja alafu tena unakawia sana kabla utoe ingine.
Mm. Mm. Yeah.
Tukadungi hiyo doba ilikuwa inaitwa Inde.
Mm.
So nilikuwa tu na hizo doba mbili I think.
Yeah, hiyo time bei ikaenda juu kidogo ama?
Sasa ndio hiyo bei, sasa ndio bei ndo nadhani ingelipiga ka 15 ama 20. Sasa hiyo time unaona ilikuwa suitable na hiyo na tu doba moja hiyo time.
Yeah, oh, okay. Mm. Yeah. 'Cause unajua nini, hii story ya doba moja waga ni common sana. Unaangalia time mzee Mina pia alitokea. You want to bamba, you want to 'cause nasikia hata yeah.
To play with the big boss. Oh, you know, tiki tiki tap.
Yes, alikuwa tuna hiyo nini moja.
Hiyo doba tu moja yani.
Yeah.
Yeah, so hiyo happen ile like unakula nayo kabla watu wakama kuseti kwa.
Unajua sasa hiyo time ya Gengeton, ungekula na doba moja ilikuwa noma juu pia wasanii unajua walikuwa wengi.
Mm.
Wasanii ni wengi, wako na madoba noma noma.
Yeah.
So sisi kwa tuna ngoma moja na unataka we ati kule fiti.
Yeah. Mm.
So inabidi uendelee usukume mboka, usukume mboka.
Yeah.
Yeah.
Alafu kwanza hiyo ni nini? Hiyo ni another debate ile I think nani ali bring up. Anaitwa, ilikuwa ni Ruby. Ruby alikuwa anasema vile aliona kuna ma hip hop purist kadhaa walikuwa nateta ati umekuwa nominated na Trio amekuwa nominated. Alafu nikasikia akisema ati una classifyiwa kama gengeton. Alafu mimi nilikuwa like z, huyu msee waga hip hop. Kuna wase ku classify as gengeton because nilifind that ikiwa very interesting. Like from my side, wewe umekuwaga tu ni hip hop.
Si sa unajua number one for mali mimi nimefika na doba.
Mm. Yeah. Mm.
For one, I don't give a fuck yani about hata classification ya kimziki bro.
Yeah.
Juu ukiangalia sahi in music yani hata the biggest African artist tuseme mwenye anaweza kuwa ni Bana.
Mm. Mm. Yeah.
Ukiangalia style yake uroga, akisikia kuroga, akisikia kuimba ataimba.
Mm. Mm.
Akisikia kuimba ohangla hizo zao za huko za hiyo design yao za huko ataimba, unajua.
Yeah. Mm. Mm.
So nafeel hii kubox wasanii kwanza imekuwa detrimental sana to kwanza hip hop.
Mm. Yeah. Yeah.
Hip hop kwanza hiyo uso ya ati yo huyu sijui ni kapuka, huyu sijui ni nini.
Mm.
Mimi naona inakaga bullshit. Juu kama msee ni mnoma bro, ni mnoma.
Yeah. Mm. Mm.
Ukichukua, nilikuwa naonaga maybe tena alikuwa anasemaga oh Isa sijui nini nini.
Mm.
But if you take a very good Isa verse bro and you put it against anyone hata mwenye alikuwa na do boom bap na nini, na utoe beats na ikuwe ni acapella bro, ita hold its own.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Ukichukua verse ya who else watu wanasemaga sijui si PP wa rapper anyone.
Mm.
Alafu hata sahi bro,
Mm.
sahi mziki imechange worldwide, globally.
Yeah.
Mapurist yani kawe ni purist unataka kusikiza mziki yenye ni vile wewe unataka.
Mm. Mm.
Kuna wase wanadu hiyo doba wengi sana wanakuja na ma mixtape hapo online nini nini.
Yeah. Yeah. Mm.
Na ukiangalia sahi hata the biggest Kenyan rappers mziki wanadu,
Mm. Mm.
unaona. So ukisikia some of these big rappers hata sahi unapata msee unashindwa verse, unashindwa msee amedu nini.
Yeah. Yeah. Mm.
Ni vile hii Samo ni biz.
Mm.
Ni biz na inafika mahali lazima uipige kaa biz.
Yeah.
So first of all, before useme BREEDER sijui ni gengeton ama BREEDER ni nini,
Mm.
chukua time, fanya research yako.
Mm.
Enda angalia huyu BREEDER alianzia mziki wapi.
Yeah.
Probably wewe mwenye unasema BREEDER si hip hop, I've done more for Kenyan hip hop than you.
Mm. Yeah.
Umeenda battle?
Mm.
Have you battled your ass? Yani kwa battle ushinde battle?
Mm.
Umedu cyphers ngapi?
Mm. Mm.
Unaona? Umedu ngoma ngapi za hip hop? Wewe mwenye unasema BREEDER si hip hop.
Yeah.
Mi niko na albums za hip hop, bro.
Yeah. Yeah. Yeah.
Niko na mixtapes za hip hop. Niko na hit songs za hip hop.
Mm. Mm.
Unajua? Nimeenda shows za hip hop time sikuwa nalipwa.
Mm.
Umedu shows ngapi for free za hip hop?
Yeah.
Cause hip hop ndo iendelee, ina take everyone ku play his part.
Yeah. Yeah.
Ina take BREEDER ku play part yake, ina take Kali ku play part yake huko, ina take each and every one of us.
Yeah. Mm.
So wewe mwenye unasema BREEDER si hip hop, wewe umedu nini for hip hop kwanza before useme BREEDER si hip hop?
Mm. Yeah.
Unajua mi nimetoa freestyles ngapi? Freestyles karibu 11, bro, in a month.
Yeah. Yeah. Mm.
Time ya Kenya versus TZ nimetoa diss songs 2, bro, na nimeroga, si ati nimekuja kucheka, na nimeroga, nachukua beat na roga, bro, 3 minutes straight bars.
Yeah. Umezitoa kibao. Mm. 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 Mm.
Unajua nimeenda show za hip hop sijui ngapi, yani nimepay dues zangu. Kama ni kusema msee ati hey, buda umefanya nini hip hop, nimepay my dues.
Yeah.
Imefika time yenye BREEDER sama umepay dues zako, wewe piga hii hip hop vile unaweza ipiga, na pia piga doba tu, unajua.
Yeah. Yeah.
Na hata approach yangu ikikuja ni madoba most of the time, mi rap, mi roga.
Mm. Yeah.
So hii debate ya sijui gengeton sijui nini, mi na feeling it's a waste of time.
Yeah, ni waste, ni
Mm.
Na hata mi na feel hiyo category hata haifai kuwa mse kama ni rapper na nadufiti, chakwe tu rap artist hivyo.
waste, ni waste. Mm. Mm. Mm.
Juu hakuna ngati trap rapper of the year.
Mm. Yeah.
Juu if you're starting to say gengeton ni rapper, then tutakuja tuseme Ohangla rapper. So Japesa utamweka kwa Japesa uroga na kina Vicmass, uroga na Kijaka.
Mm. Yeah. Mm.
Kuna seka kina Mukirai, uroga na Kisapere saa zingine.
Mm.
Utaweka wapi? Mugithi rapper of the year.
Mm.
Una get? So hizo denominations zote tuachane tu na hizo mavitu zote. Ikweni kama mse ni mngori ni mngori, kama mse ni rapper na ni mngori ni mngori.
Mm. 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 Yeah.
There's only two things, bro. If you're a rapper, you're either good or you ain't.
Yeah.
It doesn't matter unaroga na lugha gani.
Mm.
International flow kwa BET wanachukua rapper ameroga na French, watachukua Kali ameroga na Ngoso ama na Sheng, wachukue Sarkodie, wachukue mse ameroga na Latin, ameroga na Spanish, wanaekwa international flow kwa BET Hip Hop Awards.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Wataekwa ati Spanish Rap of the Year, wanachukua Central Cee huko ameroga na Kilami but na hiyo UK accent, wanaekwa pamoja.
Yeah. Mm.
Rap ni rap. There's no Ohangla rap, sijui nini rap. Rap is just rap.
Yeah.
Are you good? Are you a good lyricist?
Mm.
Mm.
Bas, unaona?
Mm.
Na hizo nini division na denominations mob na kudebate, oh, huyu ule ule, na feeling ni a waste of time, bro. Juu ukiniambia BREEDER ni gengeton, sawa, gengeton is basically nini mwafu? Ni unasema BREEDER amerap kwa beat ya Bukla, si ndio?
Yeah.
How many songs ziko watu wamerap kwa beat za Bukla from Kenyan top rappers?
Mm.
Kali ako na ngoma ya Bukla, beat ya Bukla.
Yeah.
Wakadinali ako nayo, Butus ako nayo,
Yeah. Yeah.
King Kaka ako nayo, Okto ako nayo, Abbas alikuwa na ngoma na beat ya Bukla.
Mm. Yeah.
So what the fuck are you saying ukitry kusema BREEDER huyu msee sijui ni gengeton sijui nini?
Mm. Mm.
Unajua? Do your fucking research.
'Cause nini, mi vile nilisikia the same thing, I think hata niko on record nikisema like wewe na Trio mwachukaga tu ka hip hop. Najua 'cause zile ni dudes, yani nikisikiza najua hapa ni bars, so haijalishi beat ina become like a secondary nini, and then does it sound good?
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Because at the end of the day ni music. I think hiyo ni kitu moja
It's music, bro.
Yeah.
susahau, like it's music.
Bro,
Mm. Jana tulikuwa na
Mm.
Eminem is one of the goats, bro.
mm.
Eminem ni rapa mnoma sana.
Yeah.
Mm.
Mm.
Eminem ako na ngoma na Akon, sijui Smack That, na ni ya Bukla.
Mm. Yeah.
Mm.
Wekawe ni mngori ni cheki buda. The debate should be, is BREEDER a good and a dope rapper and a good lyricist?
Mm. Yeah. Mm.
Mm.
Yes or no?
Yeah.
Sijui BREEDER sijui ni nini nini. Mimi nimefanya na hata hiyo ndizo ndo ujinga zilifanya nikatoa hizo ma freestyle.
Yeah.
Nimerap na beat ya Ohangla, nimerap na beat za dancehall, nimerap na hip hop beat ya 50 nani nani, unaona?
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Neza rap acapella, neza we hao marapa mnasema gani wanoma, waleteni tufanye nao cypher tu.
Mm.
Mimi nimerap na almost kila mtu.
Yeah.
The only people sijarap nao wenye ni unaweza sema wase usema ni marapa wanoma ni Nyash na King Kaka.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Sijaimba na King Kaka, sijaimba na Okto, sijaimba na nani mwingine.
Mm.
Ama elites wenye watu sema ndo marapa wa bigi wa noma.
Yeah. Yeah.
Niko na ngoma na Wakadinali, verse yangu ilikuwa noma ama ilikuwa noma?
Mm. Mm.
Niko na ngoma na Kali, verse yangu ilikuwa noma ama ilikuwa noma?
Yeah. Yeah. Yeah.
Niko na ngoma na ama lyricist wengine wenye ni same mtu kama si nimeona wameka Katapila lyricist of the year.
Yeah. Yeah. Yeah.
Niko na ngoma Katapila yako na nimeroga na verse yangu ni noma sana, unajua.
Mm. Mm. Mm.
So wase wa hip hop hawa wanakuwa na ujinga, sijui ati oh, sijui ati BREEDER, sijui ni gengeton.
Mm.
Well, bado sijali, ni juu hata umeniuliza hiyo swali.
Yeah. Yeah.
Kitu muhimu ni mimi na make maziwa yangu, si ndio?
Mm. Mm.
But kitu nafuu kuna debate is BREEDER a dope rapper or not?
Yeah.
Whether BREEDER is gengeton, whether BREEDER raps on whichever beats, it shouldn't matter.
Mm. Yeah.
Mi ni mnoma ama mi si mnoma? Kama mi si mnoma, well and good, sikiza sewa noma.
Yeah.
Kama mi ni mnoma, we support the music, kuja shows, buy the albums, bas.
Yeah. Mm. Mm. Okay. Alafu kwanza hiyo pia ni kitu rappers wengi struggle nayo, ile rapping for other rappers, bcause mo feel ni kama ukitaka kuwa purist una rap for other rappers or rap for fans. Ulijigetaje from your space? Ajue.
Nilijiget from your space na bado narudi hapo kwa Benzima.
Mm.
Nikiona Benzima bro, hiyo time hapo Facebook, unajua hapo Facebook ndo marapa, sijui Facebook ndo inakagemea kwa marapa wote.
Mm. Mm.
Wenye wanataka kubeach, wenye wanataka ukiwa tu na frustration yako unaenda kuitoa hapo Facebook.
Yeah. Mm.
Nikiona Benzo bro, unajua vile nimereziwa again, mi huangalia vitu si from the surface, yani nataka kuunderstand, kukuwa na very clear understanding of hii shit ni nini, unajua.
Mm. Yeah.
So nikiona Benzima na niko najiuliza, mimi nimekuwa underground miaka kaa 5, nikirap, nimebattle,
Mm. Yeah. Mm.
Mm.
nimedo ciphers, nimedo
Mm.
Karibu kushonea mtu nguo.
freestyles, nimeshonea na manguo, nimeenda tenje, nimedo hizo ma trap lab manini,
Yeah. Yeah. Yeah.
but sina maziwa.
Mm.
Benzima ndo huyo ananionyesha kwa bahasha almost half a million bro, si ndio?
Mm. Yeah. Mm.
So inamaanisha hii kitu ni possible, but probably si possible na njia yangu.
Mm. Yeah.
Mm.
Njia yake ni gani?
Mm.
Na naweza ifanyaje in a way that bado na stay true to myself na kile mi hufanya, which is rapping, which is being lyrical, which is being yani a dope ass rapper, but niingiane na hii style yake.
Mm. Yeah. Yeah.
Juu hata ukisikia hiyo Doremi, ukisikia verse, ni verse ya rapper, ni verse ya mtu wako very intricate
Yeah, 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 yeah. Yes, yes, yes. Mm.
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 na writing yake, unajua kuna flows, kuna nini, kuna ma rhyme schemes.
Mm. Yeah.
So nikajiambia hiyo hip hop kwanza, unajua Kenyan hip hop inakaga a very very small, it's like a niche bro, ni ndogo kwanza kwa the grand scheme of things.
Yeah, yeah. Mm.
Yani Kenyan hip hop inakwaga pienga, unapata gani hata our most successful rappers, they had to have brands which are bigger than hip hop.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
When you think about tuseme Kali, Octo King Kaka, you never think about ati ule rapper hasa kuna brands zime go beyond just being rappers, zime surpass rappers.
Mm. Mm. Zimesurpass. Yes. Mm.
Ikifika mahali unaweza pata msee ako na deal ya an international brand bro, huo msee hajapewa deal ati as a rapper, huo msee amepewa deal as branding ina resonate na wasee beyond kile anadu.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Juu kichukuaga hip hop inakuga tu, yani iko enclosed tu.
Yeah. Mm. Mm.
So unapata hata ukiwa purist lazima utakuwa tu msanii wa Nairobi.
Yeah. Mm.
Juu kienda huko Mameru manini, hasa wasikizagi ati hip hop hiyo design, they never, wanataka tu doba.
Yeah, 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 yeah. Wanataka tu ngoma, wanataka hit.
Mm.
Yeah.
They don't even know ati we ni lyricist, we ni rapper, they don't know that shit manze.
Mm. Yeah, yeah.
Mimi nimeperform hizi mabase najua.
Mm.
So unapata mse bado ako kwa hiyo niche, which is good. Unajua usanii saa zingine inaitishanga, inataka commitment ya loyalty ya we ni rapper manze, stay true, unaona.
Yeah, yeah. Mm. Mm.
But sasa mimi naweza sema mtu kama Benzima alikuwa blessing in disguise. Juu hata tukitoa Doremi hapo tu Facebook bado kulikuwa na marapo na beach.
Mm. Yeah. Mm.
Oh, huyu BREEDER huyu anakwanga sijui ni nini, sijui gengeton.
Mm. Mm.
Oh, huyu BREEDER ameondokea culture, sijui nini.
Mm.
Yeah.
Msanii breed gani?
Mse anakaga mwak, sijui nini, hizi ni ngoma gani, sijui.
Mm. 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 Mm.
Hiyo time kuna boy fulani mimi ongea naye sana, nikamuulizanga, juu pia unajua niliingizia njeve kiasi ile design, ama nadu kitu wrong.
Mm. Mm. Yoga lazima.
Juu hiyo backlash ilikuwa crazy bro.
Mm. Yeah, yeah, yeah.
Unajua as a popping rapper mwenye wasee maybe unaona Anakam, then unakam unadu hivyo. Backlash ilikuwa crazy. Ati umsee sijui nini, hadi wakaanza kusema umsee mbona Kali alimweka Khali Cartel. Sio msee mwingine. But mi nikasema hii kitu actually after nimeongea na huo msee wangu, juu mi penda tu kusikia unasemaje.
Yeah.
Hii kitu huwezi do solo, lazima ngapi ukuwe na watu wanaweza kuadvise. Akaniambia, "Buda, acha nikwambie, unaona hawa marapa wote wenye wanakwambia ati wewe sijui ni mwak, sijui unadu nini, achana wase, we ni rapa mnoma, na mimi nimekaa kwa hip hop long enough kujua we ni rapa mnoma sana kushinda hata wase wengine wenye wana beach.
Yeah. Yeah.
We do hivi. So there's an opportunity right now you can make music with kina Benzima.
Yeah.
They're the hottest artists right now in the country. Unaona? Na hii ni wave pia, ni wave design yenye ni wave. Wave ukam na kuna time ingine wave inaweza poa.
Yeah.
Na by the time hii wave inapoa, kama utakaa chini huko unafikiria I had a chance to work with Benzima, I had a chance to work with X-Ray, I had a chance to work with kina Reckless, kina nani, na ukutumia hiyo chance, na ni chance ingekuokolea ipeleke career yako to the next level na uendelee kugrow, utakuwa una regret peke yako na utakuwa bitter kama hao marapa wako bitter sahii."
Yeah. Yeah. Yeah.
Hivyo ndo msa aliniambia.
Ah.
Huyo msa anaitwa Billy Caso.
Yeah, okay.
Billy Caso anakaga yeye pia ni purist tu.
Yeah, Billy Carson namjua. Yeah, 'cause nini kitu waga interesting ni watu wengi, like the most critics wale utapata online wakibonga juu ya purist na nini ni marapa.
Ni marapa.
Marapa anatrai kucome up alafu aku ama ni marapa closeted rappers, yani ni msee anataka kuidu but hana ile confidence, alafu sasa yeye anatumia tu hiyo time kucriticize wasee, inakuwa sijui wewe umefanya hivi, umefanya hivi.
Alishindwa idu aje.
So hiyo ilikuwa poa kubaki umelengea hiyo story. Oh, okay. Alafu nini, kwa Midas Touch nimecheki umefanya makolabo zingine interesting kama Bobby. Kwa nini uliamua kunini na Bobby?
Bobby ni rapa mnoma number one.
Yeah. Na style ingine different sana.
Bobby ni msanii. Unajua mi hupenda wasanii wenye wanakaga unique, eh?
Yeah.
Hata some of my favorite artists worldwide tu, yani ni wase huleta uniqueness to the table.
Yeah. Yeah.
Juu most of the times unapataga kila msee anaweza kuwa msanii, kila msee anaweza kuwa rapper, but selling point yako ni gani? So Bobby ni msee na respect sana sana sana. Bobby ni one of the Kenyan rappers wenye walikuwa wananibamba sana nikiwa mtoi.
Yeah. Siku za the bags.
Tuko mbele jamaa, jo tuko mbele.
Yeah.
Unaona? So style yake inanibamba. So Metro alikuwa amedo beat fulani hapo.
Yeah.
Na hiyo beat ilikuwa amesample nasikia utamu, nasikia utamu, nasikia utamu, tamu.
Oh, yeah.
Usikie utamu, usikie utamu, usikie utamu, tamu.
Kaambia budo umesample Bobby wewe, umesample the bags wewe. Nikadungi ngoma nayo. So along the line as I'm working on the album, sijui nilisikia ngoma ya Bobby wapi. Kasema ile doba yangu nataka kuweka Bobby.
Yeah.
Nikamwambia manager, manager akaniambia actually bro ya Bobby namjua.
Yeah, oh.
So kumfikia ni easier juu umesema. Nikamwambia nitafutie namba ya Bobby. Kanisa kiambana. Nikavutiaga Bobby, nikamwambia ni aje manzee, mimi ni BREEDER na mimi ni fan. Akaniambia BREEDER, BREEDER mgani Bazenga? Nikamwambia yeye.
Yeah.
Akaniambia zi, wewe si fan. Mimi ndo fan, mimi ndo fan wako, mimi ndo nafaa kuwa fan wako.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
So from the jump tu yani ilikuwa from an angle of yani mutual respect na love yani, unajua.
Love, respect. Yeah.
Akaniambia wewe ni mnoma sana, mimi kufuatilia Fadhela, usijali. Umesema unataka nini? Unataka doba? Nikamwambia kuna ngoma na nataka uniweke verse hapo kwa album yangu. Akaniambia haina noma, wewe nisukumie. Nikamsukumia ikambamba, tukaset session.
Yeah.
Imagine akatokea manze.
Oh.
Akatokea, tukarecord. Ilikuwa vibe yani. Kuna tenja yangu fulani nilikuwa nayo, ilikuwa na hizo clips, ni vile ilileta issues. Unajua tu hizi my phones zilikuwa na umbwakni saa zingine.
Yeah. Yeah, najuaga.
But ilikuwa vibe yani, tukabanja. Akaniambia mimi ni mgori, niendelee hivyo.
Yeah.
Niendelee tu hivyo yani. Kai imejipa nisilalishe, unajua.
Oh, okay.
So ilikuwa yani, ilikuwa moment yenye ni one of those moments yani nasikia ni very important kwangu na monumental. Juu unapata nimelink msee mwenye nikiwa mtoi nilikuwa na idolize yani pia.
Yeah.
Yeah.
Unajua? So ilikuwa ni surreal yani kwangu mbaya sana.
Hiyo ni dope, hiyo ni dope, hiyo ni dope. Alafu nini kitu pia nilifind interesting kwa hiyo album ni kuna hii sample ya nani, sijui kwa nini uliamua kuitumia weni. Kuna ulitumia sample ya Sonko, si ndio? Ile unajua maana ya pesa, unajua maana ya pesa.
Oh.
Yeah.
Hiyo doba inaitwa Pesa.
Yeah.
Ni pesa tu, si unajua naimba kwa hook nasema mi ucheka vile nawahemesha, basi ongeza pesa na uongeze pesa na uongeze pesa.
Yeah.
So unajua hiyo arrogance iko kwa hiyo hook. Alafu unajua Sonko anakaga tu na arrogance tu fulani yani, wewe kwenda huko, unajua kama anaweza ingiana nayo pia.
Yeah.
Producer actually ndo vile niliongea naye akasema hiyo idea inaweza kuwa ngori, ukaisunda.
Okay. Na nini unasema, 'cause I always ask people about relationship yao na pesa. We relationship yako na pesa ikoaje? We ni mtu wa kuiget na kuiharibu? We ni mtu wa kuinvest? We ni mtu wa kuogopa kesho ninaweza kuwa nimeishia, so wacha tu nienjoy? Unaininigiaje?
Relationship yangu na do naweza sema tu zote tatu. Nda invest penye naweza, nda save mali naweza, na ndaitumia fiti mali ndaweza.
Yeah.
I know someone who saved all his life, man.
Yeah.
Abuy Benz. Alibuy Benz leo, the next day alikuwa ka crash. Hiyo Benz hiyo after amesave do all that time. Alipata crash na hiyo Benz na kadedi. Unajua? Najua wase pia yani wamepiga mboka all their lives, yani wakidhani siku moja itakuja kuwa fiti. Wakifinya finya do, but haikukuwa hivyo, wakuenjoy maisha, unajua.
Yeah.
Maziwa pia, understanding yangu ya maziwa ni unaweza nyonga maziwa ukiona maybe uko mbele nini nini. Manze life inakaga uncertain bro.
Yeah, jo. Hainaga guarantees.
Life inaga guarantee bro. So mi pali naweza bro, kama naweza chukua mkuchu yangu nisikie poa, niseme manze nimework hard, acha ni enjoy do yangu, ndado hivyo.
Yeah.
Mali naweza invest nda invest, mali naweza save nda save, unajua.
Yeah.
So goes yani all the three ways yenye umeniuliza.
Yeah. Okay. Na inafaa kuwa hivyo. Inafaa kuwa hivyo. Alafu pia kuna hii nini moja yako ilinibamba. Ulikuwa umesema nini? Mother sharudi dala. Lakini waga hiyo waga interesting sana. We mother alirudi ocha when alirudi ukiwa how old? Like was
Ka 25 hivi.
oh, ukiwa 25. Mi mother alirudi jo nikiwa 19 jo. Mother alikuwa na za obvious.
Wacha.
Aliniachilia tu zile za go and figure out.
Mbona alikuwa anapenda moshadha hivyo yani.
Yeah. Au gani? So ocha ni side gani?
Wacha ni
Yeah.
Siaya hizo side za Uhembo huko Nyadorera huko.
Yeah. Oh, kwa sisi sasa tunakuwaga masai za Kisumu jo.
Odumo.
Yeah, Udhumo place inaitwa Nyakach. So musikiaga kuna buda fulani uspy sijui kuna mtu anaitwa James Huatenge. Yo bonga juu hiyo area yangu na hiyo ipatia respect ingine hatuna. Anajua watu wa Nyakach ati si ndio fanyaga?
Najua buda.
Yeah, jo. Ati kwa sema ati si ndio tulihaunt.
Hiyo story ya huko.
Yeah, ati, yeah.
Yeah.
Ati si ndio tulihaunt nani jo? Be what?
Anakaga amechachishia Nyakach mbaya.
Yeah, jo.
People from Nyakach. Najua buda.
Yeah, 'cause unajua area yetu ndio Omieri kwa natokaga area zetu.
Ile nyoka.
Yeah, hiyo nyoka, yeah. Yeah, jo si tumekuwa na sifa jo kuza Omieri, apart from Omieri pia Ochuka. Ochuka pia ni msee wa area yetu. Ule msee wa nini so yeah.
Ule mse wa ile kuu.
82. 82 ku hiyo na Omieri jo.
Ochuka.
Yeah. Alafu imenikumbusha unajua mi nikianza vile uko na bonga juu ya hardcore rap. Nikianza kurap unajua niko na best yangu. Tuko tuna rap na yeye, unajua kwa anajiita nini? Kwa Jesus Omieri.
Mwana alikuwa anajiita hivyo.
Serious?
Nashindwa hizo siku siku try kumuuliza, but kwa records na vile unajua shida ya Kenya tukipigi records, eh?
Jesus Omieri.
So niko sure hata wewe umekuwa na some iconic moments zile ungezitaka zikuwe na record na haziko. So the same thing like yeah.
Unajua sisi vile tumereiziwa bro, documentation inakuwaga noma sana.
Yeah.
Hata wazae wetu wako tu na mamboto tu, mamboto hapa kule, but most of the stories watakuwa wanakupigia manze hakuna evidence yoyote, hata pictorial ama yoyote yani.
Yeah. Yeah.
Itakuwa tu ile siku tulikuwa nini nini. I think tu ni Africans tu, we never like document vitu zetu sana.
Yeah.
So juu tumereziwa hivyo, unapata pia wewe kudocument ama una document kuistore inakuwa noma. Ulikuwa nayo memcard fulani ikapotea ama ka nini ka Zitaguaje hizi ni za kustore nini, ka hard disk.
Yeah.
Unapata ilipotea nini. Documentation yetu kuwa poor sana.
Yeah. But at least saizi I think vile kuna technology tunafaa kudocument more.
Saina mneti at least utapata umeisunda hapo FB, utapata umeisunda mali maybe X nini nini nini,
Yeah.
Mm.
Google Drive.
Yeah, Google Drive. Au unabaki umenini. Yeah. Alafu nini, so ye nini hiyo, so kuna Kabla Kuosa, after Kabla Kuosa ndio alifanyaga Bazenga.
Bazenga Mentality. Yo album nilido time ya COVID.
Yeah. Na COVID ilisaidia, si ndio?
Time ya
'Cause ilifanya wasa waka appreciate art, ama unafeelaje?
COVID ili help, lakini si unajua msee kama mimi, COVID inaweza kweli ni affect.
Oh, pia juu ya performances.
Design yenye niliomoka. Unajua time unaomokaga ndo time inakaga, time yako ya kushape, yani pia penye unaelekea. Pande ya sasa hapo ndo time unapata mashows genje, hapo ndo unapata zile networks zenye zinafaa zikusustain sasa.
Yeah.
Cause unapataga msanii out of like 10 shows unapata ka 4 shows ni wase unajua, ni wase wenye ukiblow walikupiga show.
Yeah.
So unapata iko recurring tu, iko recurring. Usanii inakaga hivyo juu ni networking. So unapata since pia hiyo time nikiomoka hiyo design na hiyo hype yote, tulikuwa tu makejani.
Yeah. Yeah.
So unapata hapo maziwa tu unachukua ni maybe ma streaming. So ili ni affect hiyo design.
Yeah. Yeah, ili affect hizo ma stage ma performances. Oh, okay. So nataka sasa tu rewind kidogo, to go back to now growing up, because umebonga juu ya, nimefind vitu interesting sana. Nimesikia ukibonga juu ya chuo ulienda na pia ukibonga juu ya vile buda alikuraise, eh? So ulizaliwa?